Thank you for staying with Weekend Prime. Siaya Senator James Orengo has asked Deputy President Dr. William Ruto to record a statement on the 63 billion shillings Aror and Kimwarer dams in Elgeyo Marakwet County. Orengo says Dr. Ruto should be probed to explain why he initially defended loss of money in the two controversial dams that have drowned the career of Henry Rotich, who was sacked after he was charged before an anti-corruption court for aiding and abetting corruption. And speaking from Kinangop in Nyandarua County, Deputy President Dr. William Ruto said Jubilee was focused on uniting and developing the country and urged Kenyans to ignore those moving around claiming the government has failed to deliver on its promises.
James Orengo, who is a leader of minority in the Senate, joined ODM party leader Raila Odinga and Elgeyo Marakwet Governor Alex Tolgos for the burial of ODM politician Johnston Kasenge in Chesongoch, Marakwet East constituency. And the controversy surrounding the 63 billion shillings Aror and Kimwarer dams situated within the county did not escape their attention. ODM leader Raila Odinga accused Deputy President William Ruto of attempting to dismiss the alarm he raised on the Twin Dam scandal.
Mwingine namwambia nyinyi ati oh, haikuwa 21 bilioni, ilikuwa ni 7 tu. Bilioni moja ni shilingi ni milioni mara 1,000. Hii ni pesa kidogo. Na ikifika mara 21. Kwa hiyo yale serikali nataka ni kutafuta pesa imeenda wapi. Wakati huu sisi hatutaki kuongea juu ya nani ni nani amehusika, manake ni washukiwa na wako mambo yuko mahakamani.
Mimi naambia Deputy President Ruto ya kwamba kama ana habari ya kwamba hakuwa na wizi, aende akaandikishe statement ya kuonyesha hizi 21 billion ambayo maskini ya Mungu Rotich amewachishwa kazi, aonyeshe ili tujue ukweli uko wapi. Na kama hana wakili aniite niende nikamsaidia kuandika statement.
Hatutaki kuingilia mambo ya kotini. Wafanye uchunguzi vizuri, wahakikishe wale ambao hawakula pesa wawachiliwe, wakuje waendelee na kazi.
Raila said the ongoing prosecution of at least 28 suspects from Treasury, Kerio Valley Development Authority, NEMA and the East African Ministry will unearth the truth on who looted the dam's cash.
Na wale wakora wawekwe ndani na warudishe pesa. Na tunasikia hii pesa iko kwa manyumba ya watu, hiyo pesa irudishwe. Na sisi tumesema kama Elgeyo Marakwet, iwe ni mtu yetu ama mtu yeyote afanye nini, ashikwe.
Na hiyo pesa itafutwa. Tuko na ile umbwa kali ambayo anajua kunusa nusa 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 mpaka pate hiyo pesa imefichwa wapi, eh?
Suspended Cabinet Secretary Henry Rotich and East African Community Principal Secretary Susan Koech come from Elgeyo Marakwet, where the proposed dams will be located. And speaking from Kinangop, Nyandarua County, during a fundraiser for African Inland Churches, Deputy President William Ruto dismissed claims that there were rifts in Jubilee. Ruto challenged those criticizing the government to table what they have done for Kenyans.
Kazi mlipatia Uhuru Kenyatta kama rais wetu, mimi kama msaidizi wake nitahakikisha ya kwamba hakuna kazi itazembea. Na wale wengine wote ambao wanafikiri ya kwamba wanaweza kuleta confusion wajue ya kwamba hakuna confusion katika Jubilee.
Na hawa watu wote wanakuambia Deputy Rais ati wataleta mswada bunge ati ndio siku unaleta pesa kanisani. Tunawaambia hiyo tushakusha already.
Your Excellency, umefanya kazi sana ya kanisa na wengine wanaona uchungu. Wewe endelea hivyo hivyo, hao watapokonywa upewe.
Kwanza tunaunga mkono serikali ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, na tunakushukuru kabisa kwa sababu wewe ni kada yake ya moko.
Kama Waswahili wasemavyo, chanda chema huvishwa, chanda chema huvishwa pete. Hakuna vile tutaachilia kazi ambayo umeanza to go down the drain.
Patrick Amimo.